Nikiongelea kuhusu coming tour, najua watu wengi wanajua kwamba na Nandy Festival. Na watu wengi walikuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hali yangu jinsi ilivyo, naenda kwenye tour itakuwaje, mama mjamzito unatakiwa upumzike, sijui ufanye hivi. Kwanza kabisa watu watoe zile mentality za kuona kwamba mama mjamzito ni mtu ambaye anatakiwa ni mtu wa kukaa ndani, asifanye shughuli yoyote ile au asifanye kazi zozote zile. Madaktari wanajua hatua mbalimbali ambazo mama anapitia katika ujauzito na wanajua kwamba huyu anatakiwa afanye nini kwa muda huu na afanye nini kwa muda huu. Kupitia Assemble wameangalia utaratibu wangu mzima mpaka sasa hivi ulipo, mpaka ninapoenda kwenye tour wana uhakika 100% kwamba naweza nikasimama na nikafanya jambo lolote. Na licha ya hivyo, unajua mambo ya mimba kuna mambo ya Mungu pia. Unaweza ukafika kwenye tour upo sawa, lakini hali ikachange anytime. Assemble atakuwepo hapo kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Cha kwanza kuanzia matibabu, cha pili uharaka wa mimi kufika hospitali ambapo nahitaji mimi kufika kwa ajili ya matibabu. Na tetesi au nisema sema. Kuna hadi private, kuna ndege binafsi ambayo kwa mfano labda tunaenda Songea katokea kitu chochote ghafla, umeelewa, naweza nikarudishwa hapa Dar es Salaam kwa haraka zaidi kwa ndege binafsi. Hiyo package ipo. Na kingine, unajua mimi ni mtu wa kusafiri sana. Labda ninavyoongelea baada ya kujifungua, mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana, ni mwanamuziki. Hii package yangu naweza nikatibiwa popote East Africa na India. Kwa popote nitakapokuwepo, lolote litakapotokea kupitia mimi na mtoto wangu, nitatibiwa kwa gharama yoyote ile, kwa kitu chochote kile. Lakini pia kwa furaha kubwa sana, unajua hapa tunaongelea nikiwa na mimba, naenda kujifungua, mtoto wangu pia atakuwa coverage kwenye kila kitu, kuhakikisha anakuwa vizuri na kuhakikisha na mimi narudi katika hali yangu ya kawaida. Kama alivyosema, wako na in touch na gym mbalimbali. Je, jamani, hii ni bahati. Mama, unajua kwa wanawake hapa, unajua mama akitoka kujifungua inapokuwa sio mchezo kurudi katika hali ya kawaida. Na mimi ni msanii, lazima nirudi kuwa yule Nandy ambayo siku zote watu wanatamani kumuona na vitu kama hivyo. So Assemble watakuwepo hapo, Assemble Insurance watakuwepo hapo kuhakikisha narudi Nandy au zaidi ya yule Nandy ambao watu walikuwa wanadhania anaweza akawepo. So nashukuru sana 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 Assemble Insurance. Kikweli hii ni bahati kubwa sana kwangu. Masuala ya uzazi kwa mama wanaelewa jinsi gani iko very complicated. Kwa sababu uzazi ni masuala ya Mungu pia. Unaweza ukafika hospitali ukajua kila kitu kinaenda sawa na kisiende sawa. Gharama za mtoto nadhani zinajulikana, gharama za mambo ya mtoto ni very complicated, masuala ya uzazi ni very complicated, na kulea pia ndio sio mchezo. Kwa nimepata walezi wangu wapya, hatuna stress, mimi na baba mtoto hatuna shida, sio shida zetu. Kwa hiyo niseme tunawashukuru sana Assemble Insurance, tuko pamoja. Kwa watu ni watoe wasiwasi, tour ya Songea itakuwa ni tour kubwa sana, kubwa mno, na mtaona kila kitu. Hapa siwezi kusema vingi, lakini wafuatilie katika social media zangu za Assemble Insurance, kila mahali tutaonyesha hadi mahali ambapo nitakapokuwa ninalala siku ambayo naenda kujifungua, hospitali ninaenda kujifungulia, treatment nzima ni VVIP. Naposema VVIP na maanisha ni VVIP kabisa. Lakini yote yote tuombeane uzima ili tuweze kumleta kijacho wetu salama, ili na yeye aje kuwa balozi mzuri wa baadaye, na yeye aingie katika historia ya Assemble Insurance kwamba jamani, mimi na mamangu tulitritiwa hivi na hivi na hivi na hivi, na iwa inspire mama wengine ambao wanaona sasa hivi ambao wako katika hii hali. Kwa nini ujichoshe? Kwa nini wape Assemble Insurance wa kutekea kila kitu? Mimi sina stress sasa hivi. Nikisikia nini hadi chakula nimepangiwa jamani. Natakiwa nile nini, nile muda gani, nifanye nini, mazoezi yangu ya kipindi hichi ambacho naenda kujifungua mpaka nitakapojifungua, mpaka yani kila kitu nimepangiwa. It's affordable. Na watu wasihisi hivi kwamba hey, jamani kuna hadi ma private jet. Hii iko na category nyingi kulingana na uwezo wako, kulingana na mahitaji yako. Mtu mwingine labda ana gym kwake, mtu mwingine labda hivi, mtu mwingine hivi. Kwa hiyo wanakaribisha wote. Wa hali zozote wanapokelewa na atatritiwa vizuri sana. Lakini kikubwa, karibuni sana Assemble Insurance. Na mimi niseme kama mwanafamilia mpya, tuna mengi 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 ya kuwaonyesha. Kuna mengi mengi sana mimi kama balozi ya kuwaonyesha, especially wanawake na wamama wajawazito na vitu vingine vingi ambavyo viko kwenye Assemble Insurance. Nawapenda sana. Get ready for Songea Nandy Festival, tunaanza hapo. Yeah, asante.
Ni huduma ya kipekee kabisa ambayo inalenga kumsaidia Mtanzania kwenye mambo ya kisaikolojia pamoja na mambo ya afya lishe, ambako kwenye mambo ya saikolojia tutamsaidia Mtanzania kuweza kutatua changamoto mbalimbali za maisha ya kila siku, ambako yatakwenda kwenye mambo ya mahusiano, malezi ya watoto, matumizi ya vilevi, hata migogoro ya familia. Kama tunavyofahamu sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa sana kijamii. Watu wamepitia changamoto nyingi, na kutokana na mabadiliko na kasi ya maendeleo, changamoto zinazidi kukua kila siku. Kwa sisi kama Assemble tukaona kwamba badala tu ya kuwatibu watu, pia tuweze kuwasaidia kuweza kuwawezesha kuboresha mitindo binafsi ya maisha ya kila siku. Lakini vivyo hivyo katika huduma ya wellness tuna huduma ya afya lishe, ambako kwenye afya lishe tunalenga kusaidia watu kuboresha mitindo ya maisha, ambako tutaangalia kwenye ulaji ambao ni sahihi, unywaji ambao ni sahihi, na hata pia uzito ambao ni sahihi. Ambako ukirudi sasa hivi kijamii pia kumekuwa na changamoto ya kukua kwa kasi ya magonjwa yasiyoambukizi. Na ukirudi katika hali ya kawaida, magonjwa haya yanakuwa kutokana na mitindo yetu binafsi ya maisha ya kila siku, namna ambavyo tunakula, namna ambavyo tunakunywa, na hata pia katika muda ambao tunakula. Kitanzania watu wengi katika hali ya kawaida tumezoea milo ya usiku, wengi tunakula saa 3 saa 4, lakini ukija kwenye muda sahihi wa kula, ina maana mtu anatakiwa ale mapema ili chakula kiweze kumeng'enyuliwa na baadaye huyu mtu aweze kupumzika na mwili uweze kupumzika na alale na amke akiwa salama. Lakini tukija kuangalia katika hii huduma, lengo letu sisi ni kusaidia watu kutafuta usawa kati ya maisha binafsi na maisha ya utafutaji wa kila siku. Lakini kama leo pia tunavyoendelea kumtambulisha ambassador wetu Princess, yeye anaitwa African Princess au Nandy, yeye pia ni mnufaika wa hizo huduma ambazo sisi tunazitoa kwenye mambo ya saikolojia pamoja na afya lishe. Lakini good enough pia haitaishia hapo. Tunafahamu yeye ni icon, ni brand. Immediately akipata mtoto wake atahitaji kurudi katika majukumu yake ya kila siku. Sasa ili aweze kurudi lazima arudi akiwa in shape, muonekano wake uendelee kuwa maintained. Kwa hiyo good enough sisi kwenye service zetu tumeingia pia udia na sehemu mbalimbali za mazoezi au gyms, ambako pia Princess na yeye atakuwa entitled kuweza kufanya mazoezi na tuweze kumsaidia aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aendelee na majukumu yake kama alivyokuwa akifanya mwanzo, kwa sababu kikubwa ni kumsaidia kuweza kutafuta usawa kati ya maisha yake binafsi na maisha ya utafutaji, na mwisho wa siku aweze kufanikiwa kama package. Na good enough hatutamgusa tu yeye kwenye hiyo huduma, tutaenda mpaka kwa mwenza wake, tutakwenda mpaka kwa watoto, tutakwenda mpaka kwa familia yake kwa ujumla. Lengo ni kumsaidia yeye aendelee kufika mbali na aendelee kung'ara kama mama wa Kiafrika, mama wa Kitanzania katika malezi bora na hata maisha bora ya huko baadaye, kwa sababu tunaamini tayari ameshaanza kuandaa generation sasa hivi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.